Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi kizuri sana ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo letu lina kichwa kinachosema mtazamo na kesho yako. Huu ni mfululizo wa sehemu tatu. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na hii ambayo unakwenda kuisikiliza ni sehemu ya tatu. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo akupe neema ya kusikiliza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu, ili upate kitu kamili ambacho Mungu amekusudia upate kwa majira haya. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza. Usiache kumshirikisha na jirani yako ili aweze kupata kitu hicho ambacho kitaongeza thamani katika maisha ya watoto wa Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu sana Nuru ya Maisha. Mtazamo ni kitu muhimu sana katika hatima ya mtu. Na tunapozungumza mtazamo, tunazungumzia namna mtu anavyowaza, namna mtu anavyoangalia vitu, na namna mtu anavyotafsiri vitu, namna mtu anavyosikia na kutafsiri kile alichokisikia. Kwa hiyo mtazamo una matokeo na kesho yako. Kwa hiyo ukiwaza tofauti na Mungu anavyokuwazia, maana yake kesho yako inakuwa mbaya. Na unapowaza kama Mungu anavyokuwazia, maana yake kesho yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo tunapozungumzia badili mtazamo wako, tunamaanisha badili unavyowaza. Anza kuwaza kama Mungu anavyokuwazia juu ya maisha yako. Na kwenye kuwaza ndiko kuna kupelekea kufanya maamuzi. Na maamuzi yoyote unafanya inategemea maarifa uliyokuwa nayo. Kama hauna maarifa sahihi, hautapata matokeo sahihi. Kwa hiyo unapobadili mtazamo wako, maana yake unaanza kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Ukisoma kile kitabu cha Hosea, ule mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inatukumbusha ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni kitu muhimu sana. Maarifa ndio yanatupelekea kuwaza sahihi au kuwaza kusiko sahihi. Kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 1 mstari wa 6, Biblia Mithali 1:7 inatukumbusha kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima. Kwa hiyo haya maarifa ambayo Mungu anasema ili tuweze kuyapata, lazima tumche Bwana. Na kumcha Bwana maana yake ni kuwa na mahusiano na Mungu. Unapokuwa na mahusiano na Mungu, maana yake unajua yaliyo mawazo ya Mungu. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Mungu maeneo machache ambayo yatakusaidia kukufikirisha juu ya mtazamo uliokuwa nao, ili uanze kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Na tutaenda kuangalia taratibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na ninaamini kwa kadri utavyoendelea kusikiliza, kuna vitu fulani vitafanyika kwenye maisha yako, na mtazamo uliokuwa nao Mungu ni mwaminifu. Sikiliza na kusikiliza. Eneo ambalo nataka sasa tuliangalie tena taratibu linahusiana na mtazamo kwa habari ya maisha yetu ya kesho. Ni eneo ya namna tunavyoishi maisha, mimi naita maisha ya mzunguko, maisha yasiyo na mabadiliko. Na maisha ya mzunguko ni maisha ya kuishi gizani. Unapoishi gizani, unakuwa hujui mahali ulipo na mahali kule unakotakiwa kufika. Sasa wako watu wengi sana wanaishi aina hiyo ya maisha, na aina hii ya maisha inakupa kuifanya kesho yako inakuwa mbaya, kesho yako inakuwa ya huzuni. Sasa ili kuondoka katika aina hii ya maisha, lazima ubadilishe mtazamo wako. Siku zote kwenye maisha lazima ujue mahali ulipo na mahali ambapo unatakiwa kuelekea. Sasa ili uweze kujua mahali ulipo, lazima ufahamu mahali ulipotoka. Na mtu yote ambaye yuko safarini anajua mahali alikotoka, mahali alipo na mahali ambapo anatakiwa kuelekea. Sasa mahali unapokuelekea ndio mahali penye hatima yako, kwa sababu usipojua mahali unapoelekea ni rahisi sana kupoteza muda. Kutakuwa kuna mambo unayafanya ukifikiri unaelekea kule unakotakiwa kuelekea, kumbe unapoteza muda, kitu ambacho ni kibaya sana. Na dalili mojawapo ambayo itakusaidia kujua maisha yako kwamba ni ya mzunguko, angalia tu kama maisha yako yana mabadiliko. Ukiona hakuna mabadiliko, hakuna ongezeko, ujue unaishi maisha ya mzunguko. Lakini ukiona hauna mpango juu ya kesho, ujue unaishi maisha ya mzunguko. Kwa hiyo unatakiwa uanze kubadilika. Kwa hiyo cha kwanza lazima uione kesho yako. Ukishaiona kesho yako sasa, lazima ujipe muda wa kujua mahali uliko, ili uweze kujua unatumia nguvu kiasi gani cha kufika kwenye hatima yako. Kwa sababu ukishajua unahitaji nguvu kiasi gani, inakusaidia ujue vitu gani unaweza kufanya na vitu gani huwezi kufanya. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu na kitu unachofanya. Wako watu kwenye maisha wanafanya vitu vingi, lakini wanapata matokeo kidogo na kuhatarisha kesho yao. Kesho haiko mbali. Kwa hiyo inategemea sasa hivi uko wapi. Kwa hiyo unapojua umbali wa kesho yako, inakupa namna ya kuweka nidhamu ya nini cha kufanya, ya nini sio cha kufanya. Maana yake nazungumzia maamuzi unayofanya kila siku. Mahali gani kwa kwenda, aina gani ya rafiki niwe nayo, hili kesho yangu ikifika. Kwa hiyo utajikuta unatafuta marafiki ambao wana mabadiliko. Unapokaa gizani huwezi kujua nini kinaendelea, lakini unapopata mtu mwenye nuru inakusaidia kuona. Kwa hiyo nakushauri, tembea na watu wanaoona, na wewe utaona. Kuna gharama katika kupata nuru. Kwa hiyo kubali Umeingia gharama ya kupata nuru ili mtazamo wako ubadilike na maisha yako ya kesho yatakuwa mazuri. Utaanza kuwa na malengo ya muda mrefu na muda wa kati na muda mfupi. Utaanza kujijengea tabia ya kujifanyia tathmini, kwa sababu tathmini inakusaidia kujua wapi ulipo, nini cha kufanya ili ufikie yale malengo ambayo umejiwekea. Na kumbuka, standard yetu ni kile ambacho Mungu anatuwazia. Hiyo ndo standard. Hiyo ndo standard. Ndo kiwango. Kwa hiyo Mungu akusaidie, mtazamo wako uanze kubadilika. Nafahamu kuna vita katika kubadilisha mtazamo, lakini ukishaanza kuona kesho yako, kubadilika ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie kuona, na mimi na uhakika ukiona, swala la kupoteza muda halitakuwepo. Utakuwa na tabia kukomboa wakati, utakuwa na tabia kujifanyia tathmini, utakuwa na tabia ya kuchagua watu wa kuwakaribisha kwenye maisha yako. Utakuwa mwangalifu sana, kwa sababu utafahamu thamani ya muda na thamani ya maisha yako na ya nyumba yako. Mungu na akubariki sana. Bila shaka kuna jambo zuri ambalo umejifunza kupitia mafundisho haya. Yafanyie kazi, endelea kusikiliza na kusikiliza. Imani huja kwa kusikia, na kwa kadri unavyoendelea kusikiliza kuna jambo ambalo Mungu atakufanyia. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akubariki sana katika maisha yako, akufanikishe sana, akupe ongezeko katika ufahamu, ili maisha yako yachukue sura ile ile ambayo Mungu ameikusudia, ili Mungu akufurahie na utukufu wa Mungu upate kuonekana katika maisha yako. Amen. Bye bye.